Mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chako bora kabisa cha asubuhi Baragumu Live. Mimi naitwa Albert Kalinte the King. Karibu. Leo hii tunakutana tena katika mada ambayo ni utangulizi jana, tunazungumzia kufungwa kwa mahakama ya kimataifa yani UNICTR. Niko na wageni wangu hapa ambao tutazungumza kwa upana kabisa. Lengo ni kuhakikisha kwamba utambue Afrika, Tanzania imefanya nini kwa ajili ya Afrika, Afrika Mashariki na Afrika kwa upana wake. Na kwa nini mahakama ilikuwepo na nini kinafanyika mara baada ya mahakama hii kufungwa. Wageni wangu ni Danford Mkumirwa, yeye alikuwa mkuu wa kitengo cha habari cha UNICTR, atakuwa na sisi kuzungumza kwa upana kabisa, lakini pia nitakuwa naye Balozi Baraka Ruvanda, yeye ni mkurugenzi wa sheria Wizara ya Mambo ya Nje ya Afrika Mashariki, ushirikiano wa kikanda na kimataifa. Tuko hapa tunazungumza kwa upana kabisa juu ya nini kinaendelea na nini Watanzania watarajie na fursa gani tunazipata mara baada ya mahakama hii kufungwa na ile ambayo inafunguliwa. Na kukaribisha kwenye kipindi chetu. Basi kumbuka, na mpenzi mtazamaji, utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi, uhakikisha kwamba unafahamu nini kinaendelea na uangalie fursa ambazo Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa upana wake itaipata baada ya mahakama nyingine kuanzishwa. Karibu sana, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Karibu sana kwenye kipindi. Okay, mwambie rafiki yako kwamba kipindi kimeanza, mtumie ujumbe mfupi kwamba fanya mapema sasa, fungua, hamia Channel 10 huko pokuwa sio hamia sasa hapa tuzungumze pamoja. Naomba nizungumze sasa na Mheshimiwa Balozi, tuzungumzie kwa upana tunapozungumzia hii mahakama iliyofungwa ya UNICTR ni kitu gani na kwa nini kilikuwepo Tanzania. Karibu sana.
Asante sana. Kama wananchi wengi wanavyofahamu, miaka ya 90 kulikuwa na matatizo nchini Rwanda, matatizo ya kisiasa ambayo yalipelekea baadaye kutokea mauaji ya kimbari mwaka 1994 baada ya jitihada pia za usuluhishi zilizokuwa zinafanyika Arusha kushindikana, mauaji yale yalitokea na ikailazimu jumuiya ya kimataifa kuunda mahakama ya muda kuweza kushughulikia kesi zilizohusiana na mauaji yale. Kwa hiyo kwa kifupi, mahakama hiyo mahususi iliundwa kushughulikia kesi za mauaji ya kimbari yaliyotokea Rwanda kipindi cha mwezi Aprili mpaka Juni mwaka 1994. Na mahakama hiyo iliundwa kwa azimio la Umoja wa Mataifa ambapo iliamuliwa kwamba mahakama hiyo iwe na makao makuu Arusha, Tanzania.
Iliamriwa kwamba makao makuu yake iwe Arusha, Tanzania. Hebu nisaidie hapa, mtu anisaidie tuko pamoja. Ni vigezo vipi ambavyo Tanzania ilipewa nafasi hiyo ya heshima kubwa kabisa kwamba makao makuu ya hiyo mahakama iwepo Arusha tena hapa Tanzania? Nini hasa vigezo vikubwa vilitumika hapa?
Kwanza, mauaji yalitokea jirani, ile tunaita proximity.
Yeah.
Na ukizingatia kwamba kulikuwa na mchakato wa kutafuta amani Rwanda ambao ulikuwa unafanyikia Arusha. Kwa hiyo kulikuwa na kila sababu ukaribu wa Tanzania na Rwanda ambako yametokea mauaji, ili kuleta sasa swala la usuluhishi wa mgogoro ule, ilionekana Tanzania inafaa zaidi kwa sababu ya ukaribu na pia kwa sababu ya hiyo historia ya Tanzania kuwa msuluhishi wa mgogoro ule. Kwa hiyo ilionekana kwa sababu wanasema justice has not only to be done but has to be seen done. Kwa hiyo ilionekana hapa ni mahali ambapo pekee ambapo mgogoro ule ulikuwa unatafutia ufumbuzi na sasa ulitokea, na kesi zile zinaweza zikahukumiwa kwa ukamilifu zaidi hapa Tanzania. Nadhani kwa kifupi naweza nikasema hivyo, labda Danford anaweza naye akachangia.
Okay, karibu kakangu mzee wangu Danford, karibu.
Ni kweli kwamba unajua kabla ya mauaji ya kimbari kutokea kulikuwa na maongezi ya amani pale Arusha ambayo yalichukua karibu miaka miwili, yakaishia August mwaka 93 ambapo walisaini mkataba wa amani unaitwa Arusha Peace Accord, kwamba wote wale walikuwa wanagombana Rwanda warudi Rwanda waweze kuunda serikali ya mseto, alafu wafanye uchaguzi chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa na wakati huo Organization of African Union, Umoja wa Afrika.
Lakini katika kutekeleza hayo makubaliano ndio ikatokea mauaji. Kwa hiyo mauaji yale yalipotokea, ikaonekana kwamba katika kipindi cha siku kama 100 kama alivyoeleza balozi hapa, watu wapatao karibu milioni waliuawa Rwanda. Na mauaji yale yaliisha baada ya kikundi cha RPF kuja kuchukua nchi mwezi wa 7. Na RPF serikali hiyo ikakamata watu kule Rwanda, ilikamata watu zaidi ya 250,000. Lakini wale walikuwa ni tunaita small fish. Wale ambao walihamasishwa, walitishiwa au walipewa fedha au walipewa pombe kwamba wakaamriwa kwamba nenda mkaue au maadui. Lakini wale viongozi ambao walikuwa wamepanga yale mauaji wote walikimbia nchi kwa sababu ambayo inaeleweka kabisa. Kwa hiyo walikuwa wametawanyika dunia nzima huko na walikuwa na uwezo. Hawa ni watu wazito, walikuwa mawaziri, walikuwa makamanda wa majeshi, walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo wanaweza kuishi Marekani, Ulaya huko bila matatizo. Lakini Rwanda ikawa inataka wale nao wafikishwe mahakamani, wajibu tuhuma hizo. Lakini ilikuwa haina uwezo. Kwa hiyo ndio ikaomba Baraza la Usalama liweze kuunda hii mahakama. Na kwa sababu hizo hizo kama alivyoeleza balozi kwamba baada ya miezi michache ile uamuzi ulitolewa wa kuunda hii mahakama mwezi tarehe 8 mwezi 11 mwaka 94. Baada ya miezi miwili mwaka 95 waliamua kwamba mahakama ije Arusha. Na kama alivyoeleza balozi ni kweli kwamba historia ya Arusha katika haya mauaji ya kimbari na matatizo ya Rwanda hata ya Burundi, Arusha imehusika sana katika kukutanisha zile pande mbalimbali ziweze kukaa pale waongee juu ya amani. Kwa hiyo nafikiri Baraza la Usalama lilivyoamua kwamba waje Arusha, nafikiri lilikuwa limechukua vipengele kama hivyo kwamba pale kwanza vikundi vyote ambavyo vimehusika katika ugomvi ule wa Rwanda ni mahala ambapo wote walikubaliana, walikuwa wanakutana pale. Kwa sababu wakati huo kulikuwa na mgawanyiko, wengine wanasema kwamba huko wale Rwanda wenyewe walikuwa wanataka mahakama iende kule Rwanda. Lakini kwa sababu ambazo zinaeleweka kwamba hali ya Rwanda wakati huo ilikuwa haiwezi kuwa nzuri kwa kuweza kuwa mwenyeji wa mahakama kama hii. Kwa hiyo sehemu ambayo ilionekana ni nzuri ambayo iko karibu na Rwanda na ambayo inakubalika ni Arusha. Kwa hiyo kwa kifupi nafikiri ndio hiyo historia hii.
Haya, mpenzi mtazamaji, naamini kabisa unafuatia huo ni kama utangulizi wa kipindi chetu siku ya leo. Kumbuka tunajikita kuzungumzia kufungwa kwa mahakama ya kimataifa, yani UNICTR. Kituo hicho, mahakama hiyo ilikuwa hiyo mahususi kabisa kwa ajili ya mauaji ya kimbari. Lakini sasa tuzungumze, naomba tuwajulishe wa Tanzania ambao wafahamu kumbukumbu hizi, ni kulikuwa kuna mashauri mangapi tokea mwanzo wa mahakama hiyo kufanya kazi?
Kwanza kabisa mamlaka ambayo ilipewa hii mahakama ni kufanya upelelezi na kuchunguza nani walihusika katika kiwango kile, katika kiwango cha juu, katika makosa hayo ya mauaji ya kimbari, madhambi ya kivita na madhambi dhidi ya binadamu. Na ilifanya uchunguzi huo. Na katika kufanya upelelezi na kuleta ushahidi ulionekana kwamba kuna watu kama 93 ambao walionekana kwamba wana kesi ya kujibu hao watu. Kwa hiyo wale watu ilibidi, kama nilivyosema, walikuwa wametawanyika sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo ilibidi tena timu zetu za kufuatilia zianze kuwatafuta hao watu. Na katika kipindi cha miaka 20 katika hao watu 93 mmoja alifariki, kwa hiyo wakabakia 92. Tumeweza kuwakamata watu 84. Kwa hiyo kama tunavyoongea hivi kuna watu 8 ambao bado hawajakamatwa. Na katika hao 84 kesi zao zimekwisha, kati yao 14 wameachiwa. Lakini kwamba wameonekana hawana hatia.
Kuachiwa kwa maana Hawana hatia.
Lakini wengine wote wamepatikana na hatia na wanatumikia vifungo mbalimbali ambavyo kifungo cha juu kabisa ni kifungo cha maisha. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha miaka 20 ambayo mahakama hii imekuwa ikishughulika, imekuwa inashughulikia hao watu. Na hao watu kama nilivyoeleza ni watu wazito. Kwa sababu ukiona kundi la kwanza ni kundi la mawaziri. Katika Rwanda ya 94 kulikuwa na mawaziri jumla, kabineti yao ilikuwa na watu 19. Sisi tumewakamata watu 14 na wawili wako wanakimbia kimbia huko wamefichama. Lakini watatu hawahusiki katika hawakuhusika. Na kundi la pili ni kundi la wakuu wa majeshi, kuanzia mkuu wa jeshi la Rwanda wa 94 mwaka 94 na mkuu wa polisi wa Rwanda mwaka 94, mabrigedia mbalimbali wako kama wapatao 10 hivi ambao nao tumewakamata. Halafu kuna wakuu wa vyombo vya habari ambao walitumia